Timani yangu 200,000 ile nikatoa pale 50,000 nikamkabidhi rafiki yangu George, kweli akalipa, tukapata tiketi zetu George Town.
Georgetown.
Kweli akalipia, tukachukua tiketi zetu mbili, kila mtu tukabidhiana, kila mtu na tiketi yake. Bwana hapa sasa rafiki yangu tunafanyaje hapa bwana, ili swala safari unaambiwa ukishatoka nyumbani kama ni baharia unasafiri, hauruhusiwi tena kurudi nyumbani. Tayari kule kama kuna vitu vya nuksi tayari ushafanyaje? Ushavikanyaga tena, safari inakuwa ngumu. Kwa hiyo hapa cha msingi hapa hapa Kariakoo tuna nani mpaka itapofika muda tunajisogeza kwenye gari letu, safari itakuanza tunaondoka.
Tunaondoka.
Sawa, nikamwambia mna shida. Kweli tukatilitili mpaka muda ulipofika kuelekea mida saa 5 saa 6 tunafika pale, watu ndo migari inapakiliwa pakiliwa mizigo. Umeona bwana, kweli siti zetu ilikuwa namba zetu, tukaingia kwenye gari pale.
Hayo yalikuwa ni magari ya mizigo, maana sio ya abiria.
Basi basi matakwa yale, takwa zile gari ambazo zinaenda Malawi, mabasi hayo.
Ah, okay.
Wanasema hiyo gari yetu inatoka hapo saa ngapi? Inatoka saa 10. Safari tunaanza saa 10 kuelekea Malawi. Umeona bwana. Basi kweli mimi na rafiki yangu tukalala mle kwenye gari mpaka kweli ilipofika mida ya saa 10 chombo tukasikia kimilizwa na gari inaanza kuchemka. Kweli mwanangu ananiambia bwana, sasa safari ndio hiyo ndugu yangu. Nikamwambia sawa, na mwenyewe nikawa unajua safari siku za kwanza mtu anakuwa unaifurahia kusema kweli. Basi muda ulipofika honi inapigwa, watu hao tukaanza kuondoka. Kweli huku na huku tunapiga stori, anambia mwanangu usiwe na wasiwasi wala usifikirie mengi, safari ni safari, wala usiwe na pressure yote kingo.
Wewe ulikuwa unawaza nini katika kichwa chako kuhusiana na safari nzima ambayo mmeianza sasa? Yaani ile mnaanza sasa, wewe ulikuwa na nini kichwani kuhusiana na hilo jambo?
Yani kusema kweli mimi bwana, kutokana na safari ninavyokwenda nilikuwa kwa sababu nilikuwa naogopa kutokana kabla kwanza sijasafiri hapa hapa kwenye nchi yangu, kuna mabaharia ambao tayari nimeshawaona ambao walishateseka teseka, wanakuja hapa tunapata storia zao, na kuna sehemu ambazo mbaya mbaya zinatajwa sana, kama kuna sehemu inaitwa Katembe, kuna sehemu inaitwa Sangalasia, kuna sehemu inaitwa sijui Kilimani, kuna sehemu inaitwa nani sijui Pemba Kabiligado. Pale kuna watu walikuwa wanafanyiwa vitendo vya haramu na mpaka wanauliwa. Kwa hiyo hilo kwangu kwa kweli lilikuwa bado nafanyaje, nasafiri na hofu.
Ulikuwa na hofu. Okay.
Kwangu hofu kingo nilikuwa nayo, pamoja nilikuwa nasafiri, lakini nikaona usafari ni safari, Mungu ndo anajua kila kitu.
Mkafika Malawi lini?
Ehe, umeona Malawi, kabla kwanza Malawi, kwa sababu kuna vipengele kwanza lazima tu nani tufike, afu ndo tufike Malawi.
Sawa.
Kweli tulipotoka hapo na basi letu mpaka tukafika boda. Boda ni nani Tunduma hiyo.
Tunduma hiyo.
Nani Tanzania from Malawi. Umeona?
Malawi kuingia Tanzania.
Sasa pale mtihani wa kwanza kutokana hatuna pasipoti, hatuna visa ya kujijumlisha, twende na lile basi.
Gari
Kweli tu pale mnashuka nje kwanza, abiria wote mnashushwa nje.
mnakaguliwa,
Kuna sehemu lazima ukaguliwe sasa, ndio sasa muweze kupita katika lile geti lao, muifate gari. Mnashuka wote, afu gari inafunguliwa geti na inaingia ndani, inatangulia mbele.
inatangulia mbele
Umeona? Ikishatangulia mbele, nyinyi huku sasa mnakaguliwa mmoja mmoja, unatoa visa yako, pasipoti yako, unagongewa, unapita.
mmoja mmoja
Ukipita kule moja kwa moja unaenda kwenye siti yako, unaenda kukaa, kutoa mizigo yote hivyo hivyo, ndo jinsi mambo yanavyokwenda.
uliokata.
Sasa rafiki yangu George akaniambia, bwana, hapa unaona haya mambo, kwa hiyo ndio hivyo utaratibu unavyokwenda, ila sasa sisi hapa kuna njia za panya ambazo inabidi kwa chap chap, ngoja kwanza nifate hivi, twende tuweze kuseti mipango ili mradi tuweze kupitisha, tuweze kuipata gari yetu, tuendelee na safari. Pale pale nikamwambia, bwana, kumbe ndio hivyo sasa. Je, ile gari ikiwa kutoka kabla sisi hatuja hiyo mipango jamani, inakuwaje? Tayari safari inakuwa. Kaniambia, je, hamna, mimi najua ukaguzi hapa. Yaani saa hizi tumefika muda huu hapa. Kwa maana hiyo hii gari hapa inaweza kukaa hata masaa 5 kwenye ukaguzi mpaka mizigo. Nikamwambia sawa, mimi nakusikiliza wewe na wewe ndio rafiki yangu na wewe roho yangu ndio ipo kwako. Mimi sijui chochote. Akaniambia, Kingo, usiwe na wasiwasi. Wewe ushaamua kusafiri na mimi, wewe nisikilize mimi.
Kuwa huru.
Safi. Mimi kweli moyo wangu na ukawa umerudi vizuri.
Umeona bwana?
Mm.
Kwa hiyo kilichotokea pale, yule bwana akanivuta pembeni, kwa kweli tukakutana na mijitu ile Mimalawi iko pembeni kabisa. Kama hapa ndo boda geti la gari, naweza nikachukulia kwamba fanye sijui hapa ni hatua kidogo.
Eh.
Ni hatua kidogo. Tufanye kama Vingunguti na Kariakoo.
Parefu. Eh.
Vingunguti na Kariakoo, yani umbali wake kutoka hapo getini mpaka kuwapata hao jamaa.
Eh. Kwa mlitembea kwa miguu?
Baskeli, kuna baskeli hapo Tulipata baskeli hapo chap chap.
Ah, okay. Sawa. Mm. Mm.
Kweli tukapakiwa mpaka kule. Kufika kule sasa
Mm.
tukakutana na jamaa mamemba ambao mimi kusema kweli hata mimi mwenyewe nilishtuka kwanza kuwaona wale jamaa.
Mm.
Jamaa wamekwenda wani afu wameshiba.
Mm.
Umeona? Mara sasa ndo akawa sasa anafanyaje?
Mm.
Anaongea nao.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Anaongea nao Kiingereza. Mimi sijui, najua tu labda come here,
Eh.
morning, lakini sijui vingine vyote sielewi hata kimoja.
Mm. Yeye ndo anamaliza vyote.
Yeye ndo kila kitu.
Mm.
Kwa kweli aliongea nao jamaa akamwambia bwana sawa, kuhusu swala la kutaka kupita ili twende huko hamna shida, ila
Mm. Njulonjo, eh.
njulunju proposal ipatikane pesa.
Fedha. Eh.
Kweli jamaa akaniambiaje, basi haina shida, lete hela ya Kitanzania, kwa sababu pale za Kitanzania pale ndio tukachange pale mamoja, nikampa 20,000 akachange kwa nani, kwa nini hela yao kwacha.
Mm. Mm.
Umeona bwana, kwa kwacha kweli pale ikapatikana kwacha. Ndio wale jamaa walichokifanya sio mbali sana.
Mm.
Tukafika sehemu kuna kitobwe kidogo dogo, tukamwambia hapo mlale chini muweze kupenya mrudi kule.
Mpite.
Nikamwambia George, kwa tukirudi kule tena tutakamatwa. Akaniambia yani kule ukisha nani tu basi hakuna shida, kwa sababu huko wote wa Malawi huko kuna mashamba ya kulima.
Eh.
Kweli kwa haraka haraka zaidi tulipovushwa ile jamaa kweli na rafiki yangu, tukawa sasa tukaanza kuja kuitafuta ile gari ilipo mashambani.
Mm.
Tukapita kwa muda kama wa sababu kule tulitembea na mguu kama muda wa saa na kitu kidogo.
Mm. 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 Mm.
Umeona bwana, kweli tulifanikiwa kufika pale yale maeneo. Kweli sisi tukajichanganya, tulichanganya ikawa safi. Tukakuta abiria wengine tayari bado ukaguzi unaendelea, na sisi tukaenda kwenye siti yetu tukakaa.
Mkakaa.
Kukaa pale kuna mvua ilinyesha kubwa sana kwa kweli.
Mtihani wa kwanza mkauvuka.
Mtandao tukauvuka.
Mm.
Kweli chombo kikaanza kutembea mpaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukafika mji mkuu ndo wapi?
Mm. Lilongwe.
Lilongwe.
Mm.
Lilongwe pale tulifika kesho yake asubuhi kama saa 1.
Mm.
Umeona bwana, kweli tulipofika
Hiyo ilikuwa ni 2000. Ilikuwa mwaka 2000.
mwaka 2000.
Mm.
Hiyo ilikuwa mwaka 2000.
Mm.
Kweli tuliposhuka pale mimi na rafiki yangu, ibidi unajua tena ugenini pamoja, yeye ali nani naye alisafiri kwa sababu muda mrefu.
Mm.
Ikabidi akaniambia rafiki yangu anasimama kwanza, tuweze kukagua mazingira.
Mm.
Kweli mimi nikasimama, yeye ana brisk na yeye kibegi na mimi na kibegi.
Mm.
Umeona bwana.
Mm.
Nikamwambia rafiki yangu bwana, mpaka sasa hivi kwanza hapa njaa, tufanye utaratibu, tutafute tule.
Tule. Eh.
Akaniambia basi hamna shida.
Mm.
Kweli tukatoka zetu, jamaa akanipeleka pale, kumbe pale stendi pale kuna wabongo, unajua wabongo wengi wajanja wajanja.
Eh. Mm.
Kulikuwa kuna wabongo kama watatu hivi au mafundi viatu, piga piga shoshaini, kushona shona viatu.
Mm. Mm.
Tukamkuta rasta mmoja hivi, rasta zimemwagika mpaka kwenye tumbo.
Mm. Mm.
Umeona, kumbe ni Mtanzania. Kaenda pale ikabidi jamaa ongee naye, akaniambia yeye naja kuongea mimi Mtanzania kama nyinyi. Nyinyi nilivyowaona tu nikajua ni Tanzania wenzangu tu, hakuna shida.
Hao wenzangu hawa.
Umeona bwana, kwa hiyo nyinyi wala msie na wasiwasi, shida ni nini, mtokea wapi, mnaelekea wapi?
Mnajuana. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukajielezea pale, bwana, sisi tunajaribu safari ndugu zako, na kweli ndo tumepanda gari la kwanza, ndo tumeteremka, lakini safari bado inaendelea.
Mm.
Kwa hiyo hapa ya msingi bwana, naomba sasa tupate mchoro ndugu yetu, tumekuona kama hivi tunafurahi, umeona bwana.
Mm.
Kwa hiyo hapa cha kwanza masuala ya chai, akaniambia hamna shida, akatupeleka jamaa, alimtuma mtu atupeleke, umeona bwana.
Mm.
Kweli akatupeleka jamaa kwa nani, mgahawa wa chai.
Mm.
Kweli tulikunywa chai vizuri na jamaa yangu George. Baada ya kumaliza pale kwa haraka haraka, tukarudi tena pale, akaniambia mnataka kuendelea kulala au mnataka kufanya? Kwa bwana, sisi hapa tuna mpango wa kulala, sisi hapa tunasepa.
Nasepa. Eh.
Akasema sawa, kama mnataka kusepa hamna shida. Jamaa kweli alitupa formation ya safari na mpaka boda ambayo tutapita boda ya Malawi tu Msumbiji.
Mtapita. Eh.
Umeona?
Eh.
Kweli jamaa akatugea formation na mimi pale kidogo nikawa kama nafunguka sasa.
Mm.
Na tulimpata mwenyeji na alipotugea ile formation na akatuambia kwamba maadui hapa jinsi walivyo, mnaweza mkachukuliwa kila kitu, alafu baadaye mkashangaa maisha yenu yako hapa hapa tena, au mnaweza mkaenda jela, maisha yenu ndo akawa hapa hapa.
Na mm. Inaishia hapa hapa. Kwa yaani anawapa njia zote za kwamba mwe makini wapi.
Umeona? Njia zote tuwe makini na safari.
Mm.
Umeona bwana, msijiachie.
Msijiachie. Mm.
Na mimi nilivyomwambia ndo safari ya kwanza, akaniambia sasa wewe uwe makini. Alafu jamaa akamwelekeza akamwambia, bwana, naomba umshike sana ndugu yako, kutokana na huyo hamna anachokijua, hajui hapo alipo Kiingereza, yeye anachojua ni Kiswahili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukifanya masiara ndugu yako unaweza ukamkosa. Kwa hiyo kuwa naye stand by. Basi sawa, hamna shida mimi. Kwa hiyo jamaa akatuelekeza hapa, kwanza kuna viaisi inabidi mpande mpaka tufike boda.
Mm.
Boda inaitwa Deza.
Mm.
Yaani tunapoteremka sisi kunaitwa Deza.
Mm. Mm.
Deza hiyo ndo boda.
Boda
Boda hapo ndo mnateremka kituoni. Mkitoka hapo sasa ndo mnakwenda sasa kufanya mipango ya kutaka kuvuka kwenda Msumbiji.
kuingia Msumbiji.
Msumbiji.
Mm.
Umeona bwana, kweli huku na huku jamaa alipotupa mchoro ule, kweli tulipanda viaisi vya kwao tukajikongoja, maana kutoka hapo mpaka kule kama kwenda boda, kutoka pale kwenda huko boda kuna masaa 4 kiaisi, na viaisi vyao havipo so vizima, magari yao pale Malawi kweli so mazima,
Boda sasa. Mm. Wakati huo hamna kiongozi yeyote, labda ubalozi na nini, anayejua nyinyi mnasafiri.
hakuna hakuna na ujua yoyote, yani hakuna balozi.
Mm. Ni wewe na mwenzio.
Mimi na mwenzangu George Town basi.
Mm. Mm.
Na kama nilivyokuambia nilipotoka nyumbani, na unajua mwingine ni nani, mdogo wangu ambaye nilomwachia chumba.
Mdogo wako, familia. Mm.
Basi ilivyokwenda kweli mimi na yule jamaa baada ya kufika pale Deza, boda hiyo Deza, kweli tulipoteremka tu pale pale bwana, tukakuta majamaa.
Boda. Mm.
Unajua wale usafiri wao mkubwa sana, sio kama sisi hapa, labda kwa sasa hivi miaka hii kusema labda kutakuwa na mapikipiki, lakini kipindi kile ni baskeli.
Mm. Mm. Mm.
Wa Malawi wanaendesha baskeli vibaya sana, na wale jamaa wamekwenda hewani mtulu, afu wana nguvu.
Vibaya mno. Mm.
Umeona kweli, tulipofika pale jamaa wakatuzunguka yani. Kwa sababu tulichukua mimi na jamaa yangu tu pale, na wakajua hawa ni mabaharia.
Mm.
Umeona bwana, kweli wakatuzunguka.
Kwa hata wao wanajua kwamba
Wanajua kila kitu, wanakifahamu, sio kwamba hawajui, wanajua kila kitu. Kweli jamaa walituzunguka, na baada ya kutuzunguka, umeona bwana, basi walipomaliza kutuzunguka, tukaanza, jamaa akaanza kuongea nao, bwana, sisi tunataka tufike njia ya mchoro tupenye Malawi ili twenzetu mbele.
eh, Malawi.
Jamaa kweli wakatuelewa, akasemaje, hakuna shida, na mambo ya kuwapeleka mpaka kule kuwavusha.
Eh. Mm.
Umeona bwana, kwa hiyo hapo itakuwa mitikashi kadhaa.
Mm.
Umeona bwana, mimi kusema kweli sijui, naambiwa tu toa hela.
Fedha hizo manake. Eh.
Kweli mimi nikachomoa, umeona bwana, pesa namkabidhi ndugu yangu George Town.
Mm.
George Town akawapa wale jamaa, kweli tukatoka na baskeli mbili sasa. Mwenzangu moja ya mwenzangu basi nakwambia kutoka pale mpaka sasa kuitafuta hiyo boda yenyewe hapo karibia kuna lisali zima.
Beza hapo. Wewe nyingine. Boda. Eh. Wa baiskeli hapo. Mm.
Nilikaa kwenye nani, sema sasa basikeli kama ninavyokuambia, wanazitengenezea vizuri tu, unakaa kanyagia hivi
Una visponji fulani hivi. Eh. Yaani kama boda hivi eh.
kama upo kwenye nani, yani safi tu. Kweli jamaa kweli piga pedali mara moja kwa nguvu kweli, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukafika ile sehemu. Akatuambia, mnaliona lile geti lile pale, ndo wanapopita magari pale, ndipo wanapofikia watu wote.
Mm. Eh.
Kwa hiyo nyinyi sasa tunawapeleka sehemu ambayo husika kwenye boda yetu sisi tunajua sisi, na hapo ndo wanapofanikiwa watu wote ambao tunawapitisha mabaharia.
Mm. Mm. Ambao ni mabaharia. Eh.
Umeona bwana.
Mm.
Basi mimi nikamwambia sawa, haina shida bwana George, wacha tufanyeje, watupeleke kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Watupeleke. Mm.
Akasema sawa, twende. Basi kweli jamaa tukatoka nao, umeona bwana, mpaka ile sehemu husika.
Mm.
Kufika ile sehemu pale, husika.
Mm.
Umeona bwana, jamaa kwa jinsi nilivyoona tu kwanza ule mfano wake jamaa, kwa sababu ile senyenge kusema kweli, yani aisee, jamani kweli kama mtu kitu sicho, kama ungekuwa ndo tayari unaoneshwa picha fulani, huwezi kwenda, huwezi kwenda
Mm. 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 Yaani ungekuwa una uwezo wa kujua kwamba nini kilichoko mbele yako, huendi.
mbele yangu siwezi kwenda, kwa sababu zile senyenge kuna vitu fulani ukipita hivi na kutoboa, kwa sababu mimi shati yangu yote nilichana kwa ule mwendo ambao anakuambia inama chini, alafu uanze kuburuzika mpaka umalize ile senyenge.
Mm. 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 Mm.
Na ile senyenge tofauti na ile senyenge ambazo tunakutana nazo huko nani.
Mm. Sehemu zingine
Basi basi bwana, kusema kweli nililala chini na mwenzangu kweli, tulikini Mwenyezi Mungu aliweka wepesi wake tukafanikiwa. Sasa tukafanikiwa pale jamaa, kwa sababu alishatuelekeza, unanyosha moja kwa moja poli kwa poli mpaka unakikuta kijiji ambacho kinaitwa Vila.
kuvuka. Mm.
Vila iko ndani ya Msumbiji, Maputo Zadi na Grand. Huo ndio mkoa wa kwanza ukitoka zako Msumbiji kwenda Malawi.
Mm. Kwenda Malawi.
Wale wanaopita na gari yote Vila, hata ile geti yenyewe ikisha kwa upande wa huku kwamba sio Malawi tena, ile ni Vila.
Mm. Mm.
Naelewa jamani? Ndugu zangu, naomba munisikilize mnaotaka kusafiri.
Mm.
Umeona kweli? Basi kweli tulipofika pale Vila ndio kijijini sasa pale.
Mm. Mm.
Tukakutana na vitoto kama vinne hivi, akatuambia bwana, baada ya kuulizia akatuambia stendi ya magari ipo kule juu. Kweli nikatoka na rafiki yangu kipindi hicho sasa tayari jasho,
Yaani hivyo vitoto namaanisha vitoto kivipi?
yani hivyo vitoto ni vidogo pale kijijini.
Eh.
Ila nyumba ziko mbali, ila vinakuja kutembea tembea, vinajulikana kama mtaani, yani wanakuja tu kutembea tembea sehemu zile.
Ah, okay. Kutembea, okay. Yaani kama ni kama mtaani hivi. Eh.
Tulikutana na sio kama labda vitoto vidogo vidogo sana, ni watoto wana wakulima, kwa sababu mahali ni wakulima, umeona bwana.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo wakatuelekeza kweli, mimi na rafiki yangu watu hivi vilivyo tayari sasa jasho lishakuwa na tayari harufu, hata ukinisogelea unajua kabisa huyu mtu kama kanani, kwa sababu nguo zimesha tayari shachacha.
Mm. Zimeloa, zimechanika pia.
Mvua ilikuwa kubwa sana, mvua ilikuwa kubwa sana kwanza. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukafika ile sehemu ya kituoni, na kweli tulipofika pale tukakuta magunia magunia ya nani ya abiria wako pale.
Mm.
Kuna baadhi ya magari yalipita, na tukakuta pale gari kama ngapi, gari kama nne. Kuna hizi nini Costa mayai hizi ziko pale.
Mm.
Sasa pale magari yanatoka pale Lilongwe nani Vila mpaka sehemu moja inaitwa Tete.
Mm.
Tete kwa Msumbiji ni mji mkuu, yaani eti mji mkuu ni mkoa mkuu ambao sisi sasa hivi tunaweza tukasema kama wapi, kama Mwanza, mkoa ambao ndo tunautumaini kwamba sijui Mwanza au Arusha nafikiri, ambao mkoa ambao kidogo tunaweza tukasema kwetu ni mkubwa
Mm. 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 Dodoma.
au Dodoma
Eh. Yaani ukubwa kwa eneo au ukubwa kwa, okay.
Yaani ukubwa na uzuri ukubwa na uzuri vile vile
Tuseme labda Dar es Salaam.
ewa sawa sawa vizuri.
Eh. Eh. Mm.
Umeona bwana. Basi kilichotokea pale, jamaa wangu akaniambiaje, bwana, sisi hatupandi hapa tulipofikia sasa, hatupandi gari kama tunakwenda sehemu ambayo ya uhakika tumepigiwa simu twende ile sehemu, alafu tukifika pale tunapokelewa vizuri tu, tunaingizwa ndani kama wageni, kwa sababu sisi ni mabaharia na safari yetu kama tulivyosema kwamba sisi tumetumia kutumia njia za panya na ubaharia wetu ule safari yetu usafiri kafiri.
Mm. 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 Eh.
Umeona bwana eh?
Eh.
So ule usafiri wa kula kula kwanza ovyo, wa kutaka sijui uvae vizuri, wa kutaka nini hivyo mpaka tukifika ndani ya South Africa, hivyo vitu vipo kweli.
Mm. Eh. Mm.
Rafiki yangu Jiji Town alikuwa tukitembea kidogo akiniona kama ni mimi kuwa mnyonge kidogo, ananipa zile za kibaharia nani kidogo ili niweze kuchangamka, nisije nikafanyeje sije kaisha njiani.
Mm. Mm. Safari isiishie njiani. Eh.
Na mabaharia wengi wanaishaga njiani.
Mm.
Unakuta mtu anasafiri akifika njiani mtu anaanza tu kulia kilio, nirudishe nyumbani.
Nirudisheni nyumbani kwetu
Na kweli waliokuwa nani wanarudishwa. Na mimi majanga na mimi majanga hayo yashani, yani tushakuta.
wenye roho nyepesi.
Sawa.
Ukatamani urudi nyumbani.
Na baadhi ya kuna watoto alirudishwa. Alileta fujo na kweli akarudishwa.
Mm.
Umeona? Basi kilichoendelea pale, umeona bwana, kweli baada ya kunielekeza rafiki yangu atupande gari kama nani, akaniambia hapa tunasubiri malori.
Mm.
Malori sisi ndio watu wa kupanda na gari zetu sisi za kutembea usiku kwa usiku. Nikamwambia sawa ndugu yangu George. Kweli muda sio mrefu ikaja nani fulani kama kenta kama zile.
Mm.
Ambayo kenta ilikuwa imejaza mahindi. Umeona bwana?
Hapo Vila sasa.
Hapo tuko Vila sasa hivi.
Mm.
Ile kenta ilikuwa imejaza mahindi imetoka zake sasa huko mashambani kwingine. Kweli ilifika ile kenta pale, kweli wakaabiria watu maana wamekaa juu, watu wamepangwa juu, utafikiri sijui nani watu gani.
Mm.
Wakaanza kushuka pale wabangu bangu wa Makonde ndo wabangu bangu hao, wa Msumbiji hao.
Mm. Mm.
Wakateremka wote. Kweli ni mizigo yao walikuwa wanaisha pale, wakaanza kuteremshwa mizigo ikashushwa chini yote. Umeona bwana, kwa ile mizigo ina nani wanaifanyia organize ya kuteremka chini.
Mm.
Sisi moja kwa moja ndugu yangu akamuita konda wa ile gari. Kweli tukakaa naye pembeni, jamaa wangu akaanza kufanyaje?
Kuyajenga.
Kuyajenga. Na jamaa wangu kwa sababu kibangu bangu Kiingereza kinapanda, hamna shida.
Mm. Mm. Kinapanda.
Na lugha baadhi zingine anajua George Town.
Mm.
Kweli akaanza, au sio bwana, kuweza kufanyaje? Kuongea naye, akamwambia bwana hakuna shida.
Mm. Mm.
Umeona bwana Wacha nitawasaidia.
Mm. Ndiyo.
Lakini kuwasaidia kwangu mimi usafiri niliokuwa nao mimi, tukifika kule sasa mbele kule nani Tete yenyewe, Tete ina maaskari wengi sana.
Mm.
Sasa kule nyinyi hiyo mtalijua wenyewe.
Eh.
Mimi nikawafikisha hiyo.
Mimi nawachukua tu hapa. Mm.
Tukifika katika vizuizi vyote, mimi kusema kweli nitawaficha, ila mkubali jinsi nitavyowaficha.
Eh.
Mkubaliane na hayo, msete ubishi.
Msilete ubishi. Mm.
Rafiki yangu George kwa sababu yeye ndo anajua mazingira yote, akasema bwana, sisi tuko tayari na kukabiliana na maisha yote kwa vyovyote vile, sisi tuko tayari.
Tutavuka. Eh. Eh.
Basi jamaa yule konda akasemaje, hakuna shida. Sawa bwana. Kweli ilivyo nani, jamaa akaelewana naye mitikashi pale kweli. Jamaa pale kweli baada ya kushusha kuchange mizigo mpaka tunatoka nani pale tunamaliza maliza, kusema kweli muda ulikuwa tayari ushafanyaje, ushakwenda kidogo, ilikuwa kama saa moja moja hivi usiku.
Mm. Mm.
Kweli yule jamaa akasema sasa njoeni. Kweli jamaa akatuchukua pale pale kwa mbele pale kwenye nini inaita ya cleaners hii ya gari hapa, kwenye hizi nani kenta hizi iko kwa pembeni hapa pale chini aliweka gepu.
Mm. Mm.
Kweli ile gepu ile ilikuwa kidogo fresh. Jamaa wangu kweli George pale akaenda akajibana na mimi nikajibana, tulivyojibana umeona bwana, akasema hapa vipi? Tukamwambia bwana hapa safi. Sasa hakuna tabu. Tunakwenda
Juu kikawekwa nini kuwafunika?
juu pale kuliwekwa na nyungo hizi.
Mm.
Kwa sababu kuna nyungo ambazo kama mizigo fulani.
Yaani kama mizigo fulani hivi. Kwa na nyie mkawa sehemu ya mizigo.
Manyungo na kuna marobaloba ambayo ya nani ya kubebea mahindi nini. Kwa hiyo lakini ni kwamba sio kwamba tufunike, yani mpaka tukifika katika vile vizuizi ambavyo vya kufanyiwa checking ndio sasa anakuja anatublock anatufunika.
Mm. Ndo funika. Mm.
Gari ikipita anafanyaje? Anatutoa, tunapata nini?
Anafunua hewa.
Hewa mzuri zaidi.
Mm.
Umeona bwana, nayo tulikubaliana nayo na kweli ikawa mipango safari kweli ikaanza.
Safari ikaanza.
Kweli hao safari ilipoanza ndo tukafika sasa. Kuna daraja moja kwa kweli tangu nizaliwe nilikuwa sijaliona. Huo mto unaitwa mto wa nani?
Zambezi.
Zambezi.
Mm.
Safi sana kaka, ulisafiri kidogo?
Jiografia hiyo.
Au sio? Zambezi bwana, kusema kweli ni mto mmoja ambao mkubwa sana.
Eh. Mm.
Ule mto ukienda, nilipita Zambia nikakutana nao, nilipita Zimbabwe nikakutana nao, sawa bwana, mpaka sasa hivi Msumbiji.
Mm. Mm.
Kweli huo mto nani kweli kubwa sana.
Ukakutana nao. Yaani mkubwa sana.
Kwa hiyo pale pale kwanza yule kwa ndo akatuambia jamani, sasa tupo kwenye mto wa Zambezi. Lile daraja kwa mtu yoyote yani hata saibali yote kumuuliza atakwambia daraja linakaribia kutimiza lisali zima.
Mm. Mm. Kulivuka.
Mleno.
Mleno ana hatari jamani, tuache kwenye maisha, ndio wametengeneza pale kwao.
Ndio walijenga hilo daraja Mto Zambezi pale.
Mleno wewe. Ushanifahamu, Mleno ndo katengeneza ile daraja. Sio masiara.
Saa nzima.
Karibia lisaa ya kufika, ila kwenye nusu saa ile daraja linafika.
Lazima uikate.
Kwa sababu tulikaa kuangalia na wale mamba na ile gari inapopita kwa ile spidi ambayo ikiwa pale, kupita gari na ule urefu wake na ule muda, kusema kweli ile daraja wale ule Mreno, sio nisemeje.
Mm.
Kweli ukipita kwenye ile daraja liko juu, ushanifahamu, chini maji.
Alafu chini maji.
Sasa angalia hapo chini vitu gani ambavyo unavishuhudia na zile taa zilizowekwa pale kama mchana.
Mm. Mm. Mm.
Simuona hii saizi hali ya hewa nani?
Eh.
Sasa kama unavyoona saizi ndo na pale zile taa zake ndo vile vile.
Na ni usiku hapo.
Ni usiku. Kwa hiyo pale sasa ule mwanga aisee. Kwa hiyo pale sasa kilichotokea sisi tukaanza kushuhudia tu wale nani ana midomo yani ile hivi ile midomo ile jamani, sisi tupo tuna nani watakuja watapata kitu chochote.
Mamba. Eh. Wanajua muda wote watapata kitu hapa.
Kweli kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukamaliza ile daraja, tulifanikiwa kumaliza daraja.
Daraja.
Tulitembea lakini sio kwa muda mrefu. Ndio sasa tukaanza, yule konda ndio akatuambia jamani, sasa tunaingia sokoni.
Mm.
Kwa hiyo ndugu zangu, sasa muwetekea. So maaskari wa hapa wana shida, hawana ujamaa, hawana yani, hachana nao askari wa Maputo.
Hawana huruma.
Na mimi nilikuwa siamini, nikawa naona kama labda itakuwa story tu. Kweli nilianza kujionea mwenyewe hapo nilipofika. Kweli nilipofika hapo walianza kushukashuka na mizigo yao. Kwa hiyo kweli pale pale tukaanza karibia askari 10 walikuja kuizunguka ile gari yetu.
Mm.
Umeona?
Kukagua.
Kuikagua ile gari. Kweli gari ikaanza kukaguliwa, bro, kweli katika kuzungukwa, wakaanza kutokea hapo kuingia hapo ukaguzi.
Mm.
Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi na rafiki yangu Joji tulipopata ule muda wa kuchopoka ile shap, tuteremka chini tu, umeona bwana. Kumbe kule kitu kibaya sana ukiwa na lasketi. Lasketi ukiwa nayo, cha kwanza kwa askari wa Mozambiki moja kwa moja anajua kabisa huyu ni msafiri.
Baharia. Mm.
Kwa hiyo lazima kwanza usachiwe. Hiyo ndio kumbe nani yao sana hiyo. Kwa hiyo kilichotokea pale, mimi na jamaa yangu tunatoka sasa, tunatafuta nini? Kwa sababu ni usiku, ilikuwa saa 7.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo lazima tupate sehemu ya malazi ya kulala. Kweli tunatoka tunatafuta sasa nini ili tuweze nani, uwezo wa kwenda kulala gesti ulipokuwa wazo hilo halipo.
Mm.
Wazo lilikuwepo la kufanyeje, la kuweza kupata sehemu kujiagamisha tu kibalia balia ili kukuche tuendelee na tusepe au la tupate msikiti ulipo.
Mm. Kesho msepe. Mm. Mkalale huko.
Tuingie msikitini tujitambulishe, tuingie msikitini tuweze kufanyaje, tuweze kulala, tuendelee na safari.
Mm. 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 Kuendelea na safari. Mm.
Umeona bwana.
Mm.
Basi kilichotokea pale, mimi na rafiki yangu, umeona bwana, tunatoka hatua 7 tu tayari tunaanza kusikia andaka, amigo andaka.
Mm. Mm. Mm.
Rafiki yangu akanibinya, akaona kazi inaanza tayari. Kweli wale jamaa wakatublock pale, wakatuita. Walivyotuita wale jamaa, walichokifanya pale, haya twendeni pembeni, wakatutoa.
Mm.
Kweli tukafika sehemu tu iliyokuwa mzuri tu ile sehemu.
Mm. Mm.
Haya, toa mwaga kila kitu, kila mtu begi lake. Kweli tukamwaga vitu vyote. Umeona? Tukamwaga vile vitu, wale jamaa wakaanza sasa kufanyaje? Kukagua. Umeona bwana, kweli walikagua, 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 hawakuweza kuona chochote pale. Walichokifanya wakamwambia jamaa, hawa hatuwezi kuwaacha kwa sababu ni Watanzania, mara nyingi wanaita hapa unga. Kwa hiyo lazima tuwapeleke kule waende kunya, tukague mavi yao.
Mm.
Lazima tuyakague, tukague kinyesi, tujue kwamba hilo ndio litakuwa wazo la, hilo ndio litakuwa nani la mwisho, upekuzi wa mwisho.
Kinyesi chao. Mm. Mm. Mm.
Basi walichokifanya wao na sisi wengine tukafanyeje? Tukaona sawa tu. Kweli jamaa akatuchukua moja kwa moja mpaka wapi? Kituo cha polisi. Kufika tu pale kituo cha polisi, kwanza tayari tunaanza kuitwa vikitundu kimejaza Bao, yani hata ile sehemu ya kusimama hakuna pale police post.
Mm. Vile vio vya polisi
Umeona? Wengine wanaongea Kiswahili, wengine wanaongea Kiswahili, wengine mimi sasa naogopa, machozi karibia sasa anafanyaje?
yanatoka.
Yananitoka. Wanaita walete huko, walete huko, walete huko, walete huko. Wanajua wanaongea Kiswahili, lete huko hivi na hivi.
Mm.
Mimi machozi yananitoka. Hiyo mida kama saa 9. Umeona hiyo?
Usiku hiyo.
Usiku hiyo saa 9.
Mm. Yaani huko umetoka salama nini?
Salama. Naambia George Town, Kingo nani mwanangu George Town ananiambia Kingo usilie.
Mnakamatwa hapo tena.
Futa machozi ndugu yangu. Futa machozi ndio mambo ya kibalia.
Mm.
Nikamwambia mwanangu sasa tumekamatwa, sasa tunakwenda jela. Sababu mimi najua tayari story nishazipata.
Mm. Ndiyo.
Mozambiki ukikamatwa ni hatari kubwa sana. Machozi ndugu yangu si hatari. Naambia mwanangu begani, akasema usiwe na wasiwasi. Anipa please.
Mm.
Jamaa usiwe na wasiwasi. Usilie, futa machozi. Ni kweli bro, nilichanganyikiwa.
Uamini unachokiona.
Siamini. Maji.
Ah, maji. Sawa. Maji.
Maji. Sauti naona sasa kidogo.
Unaweza kusogeza kitu.
Huko.
Mm. Yanakuza ya baridi ya moto.
Ya nani? Ya moto, ya moto, ya moto ndo. Balia ndo anakata nani? Asante.
Dakika 40 na si mchezo wa kuzungumza.
Tayari? Okay. Haya. Mhm.
Umeona bwana sasa polisi pale.
Huko sasa polisi. Mm.
Polisi pale sasa wale wa nani wapo nani wale maaskari kwa sababu walikuwa wanne waliotukamata.
Mm. Mm.
Umeona bwana, kufika pale tayari wakajielezea, na kweli walipojielezea pale tukamkuta ndo kuna mkubwa wao. Ule mkubwa wao alishakaa Tanzania sana sana sana.
Mm.
Umeona bwana, jamaa ikabidi aanze kumhoji, anakijua vizuri sana, iwezekana sana Iboda ama nani Nampula nani Tanzania.
Kwa Kiswahili anakujua vizuri mno. Mm.
Mfanya sana kazi pale kwa Tanzania anawajua vizuri tu.
Mm.
Umeona bwana, kweli katika kuna nini akaniambia, akatupiza akasemaje, bwana mimi hapa ndo saizi ndo mkuu hapa na hawa ndo vijana wangu, kama wako walifanya utayari wa kukamateni nyinyi, msiwe na wasiwasi, kwa sababu nyinyi kesi yenu sio wezi, nyinyi ni mafoji, yani ni kwamba mmeingia nchini bila vibali, kwa sababu hapa kuna chochote kinakutambulisheni kuingia hapa kwenye nchi.
Mm. Bila vibali. Eh. Ndio. Mm.
Pamoja huyu bwana akajielezea jinsi ilivyokuwa, kwa sababu mimi nilijielezea kama mimi niliwaambia bwana, mimi mama yangu na baba yangu walikuja hapa kwenye nchi yenu muda mrefu sana, sawa.
Mm. Eh.
Sisi kule walituacha nyumbani bado wadogo.
Mm.
Dakika ya mwisho baba akafariki, amebaki mama.
Mm.
Mama yuko huku na mama ni mzee. Kwa hiyo katika kufanya mawasiliano, mama amedai kwamba mimi nipo, njoo mwanangu unitazame, sawa bwana. Kwa hiyo mimi ndo nikafanya safari ya kuja huku kumtafuta nani? Mama yangu.
Au huo wote ni uongo.
Wote ni uongo tu, hizo zote ni njia za uongo, fix tu fanikiwe malengo yangu.
Mm. Fix tu ili mfanikiwe. Mm. Mm.
Umeona bwana.
Mm.
Sasa basi kilichoendelea pale, yule jamaa askari akasema, nyinyi msiwe na wasiwasi, ngoja kukicha, ili swala mimi nitalifuatilia.
Mm. Mm.
Hawa wanachokiongea chochote hichi cha kusema sio mtakwenda nani miezi 6 kwa ajili ya kuingia nchini bila kibali, hilo mimi naweza kukusaidieni, nitalisolve.
Mm. Ikawaje sasa ile mm.
Sasa tunachoendelea kweli, kesho yake ilipofika asubuhi katika ukaguzi sasa pale, umeona bwana, la kwanza kanasubiria kwamba tuweze kupata kinyesi chetu ili wapate uhakikisho wa mwisho haja kubwa.
Mm. Mm. Haja kubwa yani. Mm.
Lakini haja kubwa hakuna kutokana tangu nani hatujala chakula kile cha kutosha hakuna, na tulikula mikate na mikate inafunga choo kila tukinani.
Mm. Hamjala. Mm. Ndio.
Sasa wale wanachotaka sisi watuchukue pale watuweke karibia mwezi mzima wanatafuta choo chetu. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yule jamaa askari
Mm.
alisema tu kwamba aliamrisha tuseme, bwana hawa hawana shida, kwa hiyo jamani tufanyeje?
Mm.
Tuwape tu wepesi tu wa kutoka.
Waondoke.
Ehe, wakatafute permit ya kuingilia hapa basi, ili tuachane na mambo yao. Kweli pale ulichezeka mchezo kidogo, tukaja tukatoa kidogo chochote kitu. Kweli kusema kweli tulifanyaje?
Mkapita.
Tukapita njia ambayo ya longolongo.
Mm.
Umeona bwana, kweli tulivyopita, umeona bwana, tulivyopita tukaona sasa ngoja tufanyaje, tujaribu kuendelea na maisha mengine sasa ya kuitafuta South Africa.
Mm.
Sisi tupo katika nchi ambayo ya Msumbiji, umeona bwana.
Mm.
Kilichoendelea pale kabisa, sasa tuanze kutafuta sasa boda. Boda ambaye ya kuelekea wapi? Kuelekea South Africa.
Mm.
Na tulivyotoka hapo kufika sehemu moja inaitwa Cidade na Grande. Hiyo ndo Maputo, mji mkuu.
Mm.
Pale kusema kweli tulikutana na mabaharia wetu kama watano ambao hao kazi yao ilikuwa sio mzuri. Kazi yao ni kufanyaje? Kupiga
Risasi.
risasi.
Mm.
Wanatoka mchana wanaenda wanafanya uhalifu mkubwa, wanarudi, wanatoka wanafanya nani uhalifu na nani usiku, wanarudi. Umeona bwana. Sasa yule George Town katika kile kikundi kulikuwa na rafiki yake mmoja anaitwa Abdara au kwa jina lingine Dura.
Mm.
Dura pale alikwenda kwa tangu mtoto mdogo sana mpaka akafanya nayo shao waua sana, kwa stori ambayo tuliipata pale Maputo.
Maputo hapo. Mm.
Umeona bwana, Msumbiji hiyo. Kweli tulipofika pale yule jamaa alitukaribisha na kutukaribisha, ila jamaa hakumficha rafiki yake tena mbele yangu.
Mm.
Alimwambia, bwana, wewe pamoja umekuja hapa, mimi nimekupokea kama ndugu yangu, lakini katika kukupokea kwangu mimi, umeona
Mm.
mimi hapa sasa hivi, au sio bwana, kazi yangu ni ya hatarishi.
Mm.
Kwa hiyo utaamua kukaa hapa, inabidi sasa tufanyeje, uwezi na wewe kufanyeje, tukushikishe nani uingie kazini, uko tayari tukufundishe uanze shughuli.
Tukupe, tukufundishe uanze shughuli.
Je, huyu rafiki yako ndo bado mgeni, inakuwaje?
Yuko tayari?
Yuko tayari? Jamaa akasemaje? Nani huyu nani jibu Lomba akamwambia, bwana, sisi hapa la msingi tupe mwelekeo tu wa kufanyaje, wa kuondoka sisi tusepe.
Mm. Mm. Tusepe. Mm.
Kwa maisha haya
Hatuhitaji. Mm.
itakuwa sivyo, itakuja sisi tutapata matatizo makubwa baadaye, itakuwa nini? Afu mimi huyu ndugu yangu bado mgeni, kwa hiyo bwana tuge direction yote ya kuondoka ramani sisi tusepe.
Mm. Tupe ramani sisi tusepe. Mm.
Kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jamaa akasema basi hamna shida. Kweli jamaa akatupa direction ya kufanyaje, ya kuondoka.
Ondoka. Mm.
Kweli alikuja jamaa, tukakaa pembeni, akaanza kutuambia, jamani, mimi ni ndugu zangu, sawa bwana, hapa la msingi piteni njia hii, mtapanda hapo gari, mtoka hapo mtafika hapo boda, mkifika hapo boda sawa ya South Africa tu nani Msumbiji, mkifika hapo mtakuta vijana, mtapoza, mkiwapoza poropozo, nyinyi mtavushwa, mtafanyaje, mtaelekea pa kuelekea.
Mtasepa. Mm.
Tukasema sawa, hakuna shida.
Huu ni mpaka wa na Afrika Kusini.
Msumbiji South Africa hiyo sasa tunasogea sasa, umeshaelewa eh?
Mm. Mm. Mm.
Tunasogea pale direction ile kweli. Mimi na rafiki yangu nani George Town, kusema kweli tulipata gari usiku kama saa 3.
Mm. Mm. Mm.
Tulipata tena gari sio daladala, tulipata lori, malori ambayo yanaelekea wapi? Yanaelekea Zimbabwe, ushanifahamu?
Mm.
Na Zimbabwe yanapeleka matunda, yanatoa nani Msumbiji, yanapeleka nani yani yanatoka South Africa yanaleta Mozambiki matunda, yakitoka huko yanatoka tupu yanakuelekea nani South Africa.
Mm. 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 South Africa naenda tupo eh.
Ehe, umeona bwana, ndo. Kwa hiyo kweli jamaa katika kuongea naye yule jamaa akasema basi hakuna shida, kama kuna nani chochote tawasaidia ndugu zangu.
Mm.
Kweli ilifika muda wa kutoka, maana ilikuwa ni saa ngapi? Ilikuwa mida kama saa 8 usiku.
Mm.
Kweli tukaanza kufanyaje? Kutembea na kile chombo. Umeona bwana. Kweli tukatembea na chombo mpaka tulipofika hiyo sehemu ambayo sasa inaitwa nini? Losana. Umeona?
Mm.
Kufika Losana pale boda.
Mm.
Umeona, na kushuka jamaa, baada ya kutushusha tu tulipoteremka kweli tupangae direction ile ya boda kidogo kuna umbali.
Mm. Mm.
Umeona bwana, boda kidogo ilikuwa kuna umbali. Yaani hapo nataka utembee kidogo na mguu.
Mm.
Umeona bwana, kupo kimya kidogo.
Mm.
Tulipotoka pale mpaka lile eneo kidogo sema kuna umbali. Tulipotembea mvua ilianza kunyesha.
Kunyesha, eh.
Umeona bwana, mvua ilivyoanza kunyesha, nikamwambia rafiki yangu, mimi bwana kidogo na ugonjwa ni ngilingili kidogo inaweza kaniletea shida.
Mm. Shida.
Kwa hiyo kama tukipata hata sehemu kidogo ya kufanyaje tunani. Kwa hiyo jamaa akaniambiaje, bwana tukisema tufanye hivyo hapa tutapoteza.
Mm.
Kwa hiyo sisi tukubali tukwenda. Na pale kwa sababu ule ni mpaka wa nani, yani baridi kama barafu yanaanza tayari, kwa sababu pale nchi tushaisogelea South Africa, kwa maana ile baridi na ile hali ilikuwa tayari ishafanyaje, ishaanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa sisi watu tuliozoea huku joto, kwa mimi hali yangu tayari ishaanza kidogo kufanyaje, kubadilika.
Mm. Kubadilika. Mm.
Umeelewa? Basi ndugu zangu, mimi sasa kilichotokea hapo, tukaamua sasa kufanyaje, kukaa pembeni. Kumbe tunakaa pembeni, wale jamaa wanaitwa mabandidu.
Eh.
Hao jamaa mabandidu kazi yao ni kupola watu, kuwachukua na kwenda kufanyaje, kwenda kuwafanya lolote walipokuwa.
Watakaloona wao.
Kwa hiyo wale jamaa walikuwa tayari wako pembeni kwa kuangalia mchoro na wanajua kabisa watu watakuja watashukia hapa, watu watakuja wengine watashukia pale.
Hawa, eh.
Kwa hiyo walipotuona vile wakaona yes, nyama hiyo sasa inafanyaje, wanakuja.
Wageni hawa. Eh.
Umeona bwana, kweli tulivyokwenda, mwenzangu yuko mbele, mimi niko nyuma, tunakwenda tutembee kwa pamoja hivi.
Mm.
Basi tulivyokwenda hivi ta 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 ta, jamaa hata sijajua jinsi walipotokea wale jamaa. Walichokifanya jamaa kuja wakatuvamia, sawa, wakatuvamia.
Mm.
Umeona bwana, hawakuchukua chochote kwanza, wakachukua nani kamba, wakaanza kutufunga mikononi kwa nyuma, wakatufunga kwa nyuma.
Mm.
Sasa katika wale waliokuwa pale hakuna hata mmoja ambaye labda anajua Kiswahili, sawa. Bangu bangu pale ndo hivyo Kiingereza na kinani chao. Kwa hiyo jamaa wangu Jojitayo mwenzangu, kwa sababu ndo yeye ndo kila kitu.
Mm.
Kweli jamaa akaanza kujaribu kuongea nao ili kuweza kujua kuweza kujua shida ni nini na mpaka wanatublock pale.
Mm. Sogea kidogo. Eh. Eh.
Kwa hiyo bwana akatuambia, bwana sisi nyinyi hatuna msaada na nyinyi, hatuna msaada na nyinyi. Kwanza mnatokea wapi, mnaelekea wapi? Sisi tukaeleza bwana, sisi tunatoka hapa tunaenda South Africa, nyinyi kama abiria.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bwana, twendeni sehemu ambayo tunataka sisi, alafu tutajua nani, alafu tunaweza tukawaachia. Kweli wakatupeleka ile sehemu pembeni, tupeleka ile sehemu, akawa sasa vueni nguo zote.
Mm. Mm.
Kweli tukavua nguo zote, tukawa sasa uchi wa nyama wote, uchi wa nyama.
Mm.
Atoeni vitu vyote vilivyokuwa katika nani, kwenye mifuko yenu. Kweli toa nani zile pesa nilokuwa nazo mimi, muona zote, muona bwana, toa sijui manguo nguo tu alikuwepo pale, umeona bwana.
Mm.
Kweli basi jamaa akachukua zile nani, umeona bwana.
Mm.
Sasa tukawa tunafanyaje? Ikawa kama wale, kwa sababu walikuwa wako kwanza walikuwa wawili, baadaye kwenda mbele akatokea mmoja, alafu tufika mbele akatokea tena wawili, kwa wakawa wapo wangapi? Watano.
Watano.
Umeona?
Mm.
Sasa wale wawili wale ambao wa mwisho wale jamaa ndio nilo mbaya vibaya sana, na pale ndio kuna kiongozi wao ambaye huyo sasa, huyo nafikiri ndio mtu wa kuamrisha, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Basi kwa hiyo jamaa pale katika ile kwa nani walivyoamrisha pale, jamaa akasema bwana, sasa sikilize nani hawa mpaka sasa hivi hapa inachotakiwa, umeona bwana, hawa wanatakiwa wachukuliwe wapelekwe sehemu hatarishi, twende tuwapeleke katika mto wa nani wa Zambezi ule wa nani Mto wa nini tuliotaja Zambezi, wapelekwe pale, hao kinachotakiwa tuwapeleke katika shimo.
Mm. Mto Zambezi.
Umeona?
Mm.
Sasa basi mimi kusema kweli nikaanza kutoa machozi. Umeona? Dakika ya mwisho nikawa sasa nalia, sio kulia ile kama kwa sauti, machozi tu yanafanyaje?
Mm. Mm. Yanatoka
Yananitoka. Kamanda mmoja akaona dalili zile za kulia, jamaa alinifuata, kusema kweli alinizibua.
kofi.
Alinizibua, alinizibua, alinizibua kusema kweli kwa kishindo. Umeona bwana, kweli nilikata moto. Na mpaka sasa hivi naweza kukwambia wakati mwingine mimi ukini scroll hivi, ukiniita kidogo inakuwa nani kama nani fulani, kutokana na vyama kama hivyo ninavyokuambia.
Mm.
Umeona bwana, na mpaka kuna dalili ambazo mpaka sasa hivi sioni macho.
Mm.
Bado nina story nitakwambia jinsi ilivyokuwa mpaka sasa hivi macho yangu hayaoni.
Mm. Mhm.
Vyote ni vyama ambavyo nimepitia katika hii South Africa.
Ulivipitia kutaka kujaribu maisha nje ya nchi.
Safari yangu hii kutaka kujaribu maisha. Basi kilichotokea pale, umeona bwana, baada ya kunani jamaa kweli, umeona bwana, mimi nilikuwa na kiatu changu kizuri Land Rover kipindi hicho, nikavuliwa kile kiatu kikawekwa pembeni, jamaa wangu naye viatu, kwa hiyo tukabaki pale sasa wote ni nini?
Mm. Mm. Mm.
Peku peku.
Mm.
Umeona bwana, wale jamaa walichokifanya, umeona, baada ya kuchukua mpaka viatu kila kitu, wakatuambia, wakatugea honyo pale.
Mm.
Umeona bwana, kwa kumtumia mwanangu, kwa sababu yeye ndo anajua Kiingereza, akamwambia je, hamtakii mpaka sasa hivi kusogea pale boda, rudi ulipotoka.
Mm. Mlikotoka
Umeona bwana, jamaa wangu alipo nani hivyo kabisa, sasa ndo anieleza kwa Kiswahili, kaniambia bwana, wale hawezi kwa sababu kila kitu washakichukua, kasoro kwa sababu hawajatufanya kitu chochote kibaya.
shachukua. Mm.
Umeona bwana, hapa la msingi kwa kuomba dua tujue kwamba tunafanyaje, hapa ndugu yetu atakuja hapa hapa.
Turudi. Mm. Mm.
Umeona bwana, da, kusema kweli nilichanganyikiwa sana.
Mm.
Yani kusema kweli na kile kilio nilichokuwa nalia, yani si nilijisikia vipi yani mpaka kusema kweli hapa ninapoihadisia nikifikiria ile jinsi ilivyokuwa, kwa kweli inaniuma sana kisafari.
Mm.
Umeona bwana.
Pole pole pole.
Sasa basi jamaa walivyokuja kutuacha kweli, tulifika sehemu tulirudi nyuma tena kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana, ikabidi tujinamie, umeona kama robo saa hivi.
Mm.
Kweli tulipokuja kushtuka tunashangaa kuna jamaa anakuja mrefu sana.
Mm.
Na jamaa ni tolu kidogo mrefu anakuja ile kama mbele yetu anakuja.
Mbele yenu.
Umeona bwana, namwambia George, umeona wanakuja hao wanakuja. Akaniambia bwana, George alichonijibu pale, akaniambia lolote litalokuwa na liwe Kingo, hapa tupo katika ubai. Nikamwambia George, kweli ndo maisha yenyewe mwanangu yako hivi kweli? Akaniambia Kingo, sio na wasiwasi, yani masuala ya safari tu kawaida, wala usiwe
Eh.
na wasiwasi. Basi kwa hiyo kilichotokea pale, umeona bwana, kilichotokea pale mimi moja kwa moja, umeona bwana, baada ya kujinamia kuna nini, jamaa ndo akaja kuja akawa na jamaa kuongea naye Kiingereza, ndo anaambia bwana, sikilizeni, wale jamaa mimi nawajua vizuri, sawa bwana, na mimi jina langu naitwa Rajabu, sawa, mimi nyumba yangu ipo karibu na boda, ila matukio yenu nimekuja nimehadisiwa, ila mimi nataka niwasaidie ikiwa kama mimi ni ndugu zangu, sawa, mimi nitawapeleka kwangu, nitawasaidia na nitapowasaidia mtajua nyinyi chochote siku yote kwa kuja kufanyaje, kuja kunisaidia mimi.
Mm. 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 Mm.
Ila sawa bwana, kama mtanikubalia na yangu, chukueni hizo nguo aloachia, nifuateni, twendeni. Kwanza tulikaa karibia dakika 20 kwa kuona yale alituambia jamaa kweli ni ya ukweli au sasa ndo anataka kwenda kutuua. Ushafahamu?
Shaanza kuingiwa hofu sasa.
Hofu sasa pale, hofu kubwa sana.
Eh.
Hofu kubwa sana. Kwa hiyo George akaamrisha, kwa sababu yeye mimi si ndo kila kitu na yeye ndo alinipa selection yote kutaka kusafiri.
Mm. Mm.
Nilikubali kwa yote. Umeona bwana, kweli tuliponyanyuka pale sasa tunaelekea kwa jamaa Roja.
Mm.
Umeona kweli tulipotoka pale mimi na jamaa tuko watatu. Umeona bwana, hapo tunatembea pekupeku hapo.
Mm.
Lakini kwa sababu ni kiza tayari kimeshaingia moja kwa moja mpaka jamaa kwa Rajabu nyumbani kwake.
Mm. Rajabu.
Kwenda pale jamaa ana kichumba kimoja tu na sebule. Chumba na kisebule kama kibanda.
Mm.
Tulipofika pale, umeona bwana, jamaa kweli alitukaribisha. Umeona bwana, jamaa akatugea pole sana.
Mm.
Jamaa alichokifanya moja kwa moja, umeona bwana,
Mm.
moja kwa moja
Mm.
nani sijaku
Endelea, endelea, endelea. Unatinga sana.
natengeza na hii yote, ngoja kidogo naongea kwanza.
Mm.
Hii yote kwa sababu gani? Nani dawa yangu ile nakunywa
Mm.
Methadone hujanywa leo.
sasa nishakunywa ile si natakiwa saa 12 ukishaamka unatakiwa unywe.
Hujanywa leo methadone. Ah. Mm.
Kwa hiyo methadone ukiinywa baada ya lisali moja inakuwa ina search na ina search, ina search.
Mm.
Kama hapa sasa hivi sasa iko top hapa yani. Umeelewa?
Methadone. Mm.
Sasa hapa iko top yani hapa sasa.
Unahisi usingizi?
Alafu vile vile tena kingine nafahamu.
Mm.
Kwa hiyo ile ule usingizi na kazi yangu ya askari, mimi ni nani?
Mm.
Askari jamii sungusungu.
Sungusungu.
Okay.
Kwa hiyo nakesha.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi tangu saa 5 niko nje nalinda wananchi.
Mm. Sasa inabidi usiongee mengi sana.
Umeshafahamu?
Yaani wewe unaenda moja kwa moja ili tumalize mapema. Yaani usiwe unarudia rudia ili tumalize mapema.
Okay. Sawa, sawa.
Haya. Alafu usiwe unarudi sana nyuma hivi. Inabidi unakuja hivi.
Sawa.
Haya twende.
Kwa hiyo umeona bwana.
Mm.
Kwa hiyo pale kilichotokea ni kwamba jamaa alivyotosaidia ni kweli kilichotokea zaidi, akatugea msosi tukala.
Mm. Mm.
Baada ya kumaliza, jamaa ndo akatuambia bwana, sasa kinachoendelea hapa kuwasaidia kwangu mimi sasa natakiwa tu usiku saa 9 nitawavusha kutokea hapa kuelekea boda ya South Africa.
Mm. Mm.
Sawa bwana, tukamwambia bwana sawa, hakuna shida, tunakukubalia wewe, wewe ni ndugu yetu kweli. Tukapumzika pale. Kupumzika kufika mida saa 9 usiku tukaanza kusikia hodi za vishindo, hodi hodi, umeona zile, lakini kwa lugha yao wenyewe, umeona bwana.
Mm.
Tayari mimi pale nikaanza kukiangusha kilio, nikajua tayari wameshaingia sasa, wanakuja kutukili kutua.
Kuwaua sasa. Mm.
Kumbe bwana sio nani, yule jamaa ana watu ambao wanakuja pale kulala ile sehemu, wauni wenzake, umeona, kishalewa huko kondo, amekuja jamaa anakuja kuomba malazi.
Mm. Mm.
Lakini sisi sasa tulijua kwamba ndo tayari wanakuja sasa kuja kutufanyaje, washawasiliana sasa ndo wanakuja.
Wale walishawasiliana ya. Mm.
Kwa hiyo pale sasa kile kilio jamaa hivi. Kwa hiyo kusema kweli pale kidogo ikawa jamaa akatujulisha akasema msiwe na wasiwasi, na kweli aliongea naye kilugha kama robo saa pale mlangoni. Yule jamaa
Akasepa.
akasema pale pale akatuambia bwana, yule msiwe na wasiwasi naye alikuwa ni nani tu, hiyo imekwisha. Umeona bwana, kweli tukawa na bila pressure. Muda ulipofika saa 11 azana ile, kweli jamaa anatustua, oga maji vizuri, kila kitu.
Mm. Akasepa.
Tunasepa sasa.
Mhm.
Kusepa tunafika sasa boda ya kwanza, ili mradi sasa tuweze kuingia sasa South Africa sasa katika makao makuu.
Mm.
Tunafika ile tunagonga tu, jamaa anaitika kwa juu. Umeona bwana, nyinyi kina nani?
Mm.
Yule jamaa yetu sasa yule ndo anaongea naye.
Mm.
Umeona bwana, hajamaliza kauli nyingi, tayari sisi tunageuka hivi tumezungukwa na watu karibia 20.
Mm.
Alafu wale jamaa walivyovaa, wamevaa nguo nyeusi tupu, wamefunga nani, yani uone hata yale macho, huku sime kubwa, huku lungu, huku umeona.
Mm.
Mimi aisee, ndo mpakani hapo, hiyo ndo nani ya kwanza hiyo.
Mpakani hapo. Mm.
Si mimi pale pale nilianguka chini. Nilianguka chini kwanza, nikapata kiwewe, nikaona sasa hatima yangu leo ndo ifanyaje, imeishia hapa mimi, hatima yangu leo ndo imeishia kusema kweli.
Chini kwa hofu, nimeishia hapa mimi. Mhm, ikawaje?
Kweli pale baada ya mimi kuanguka chini, umeona bwana, jamaa yangu hakuni nani, umeona jamaa alichokifanya yule jamaa yetu yule Roja,
Mm. Mliyekuwa naye. Mm.
wale kumbe ndoa zake waliokuwa kwenye kikundi, akaanza kuongea nao, ndo akaanza production yote kwamba bwana hawa wametokea kweli ni Watanzania wametokea, na kweli walipofika pale nani ndugu zetu hawa wenye kilugha ndo mafanyia kitendo cha kinyama, na walifanyia kitendo cha kinyama Umeona bwana, mimi nikaamua tu ngoja nifanyeje, niwasaidie.
Kuzungumza nao. Mm. Mm.
Sawa, na mwana nikaamua kuwasaidia nani yangu niwavushe waelekee, watapogeuka tena labda muda wa siku mbili tatu, wakija watatuletea tena zawadi nyingi nyingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siwe na nini na wasiwasi nao.
Sio na wasiwasi nao.
Mimi nataka wanafanya mpango hao wavuke waende kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Umeona bwana. Basi jamaa akasemaje, haina shida. Hofu sasa ndio ikafanyaje, wale jamaa wanageuza, huwezi amini, na kama mtu una pressure pale pale kweli unaanguka unakufa. Wale jamaa wanageuka hivi, mimi kila nikiangalia hivi siamini kama ndo hawa jamaa hao wanateremka sasa, wanateremka katika ule mto wani Zambezi, na ule mto pale, hao ndo kazi yao wale jamaa.
Zambezi
Kazi yao ni kufinya, wanaua, wanawapelekea mamba
chakula.
sosi binadamu, yaani ndo kazi yao. Wanaua, wanawapelekea mamba wao msosi, yaani hiyo ndo kazi yao wale jamaa, unaelewa?
Ukajua na mimi leo shakuwa chakula cha mamba.
Ehe, na mimi nilijua, ndo nilikuwa najua tayari. Hiyo yote ni mitihani jamani ya kusafiri.
Eh.
Kwa kweli muisikilize vizuri, usafiri kafiri jamani, vyama hivyo tunaviona na tunajionea. Sawa bwana, vitu vingine vinakuwa usiri, siwezi kuvitaja zaidi.
Eh. Mm.
Huwezi nani, lakini hiyo yote ni mitihani ambayo tumepitia.
Mlipitia. Mm.
Sawa jamani, kweli huku na huku, mimi na jamaa yangu kwa uwezo kweli tukapenya penya nani, kituo cha kwanza kinaitwa mkoa wa kwanza South Africa, tulifika hiyo sehemu inaitwa kwa Matipoti.
Mm.
Sawa, unaitwa kwa Matipoti, huo ndo mkoa wa kwanza.
Mm.
Na jamaa yetu baada ya kutuelekeza akaniambia, mkivuka mkifika hapo, hiyo ndo kwa Matipoti. Hapo sasa tayari mnaanza kubadilisha chakula, mnakuwa sasa nyinyi hamko tena Msumbiji, mko ndani ya South Africa.
Eh.
Na kweli tulipofika hapo, kwa kweli ndo tunafika saa 11 baada ya kuvushwa lile boda la kwanza, la pili kupenya. Sawa na jamaa yetu mpaka tunagaana signal ya mwisho, kwa sababu unaona ile usiku.
Mm.
Kweli kufika ile sehemu mimi siamini kwamba kweli da bwana ndo tayari South Africa, yani siamini.
Shaingia Afrika Kusini.
Siamini kwanza, akili yote imechange. Siamini kwa macho yangu, siamini. Da! Hakika.
Ah, leo tuishi hapo.
Kweli hakika. Bwana, mimi naona kwanza hujawahi tuishia hapa.